Sisi tunafundisha International First Aid. Kinachofundishwa hapa ndio kinachofundishwa Uingereza, ndio kinafundishwa Marekani, ndio kinafundishwa South Africa na nchi zingine. Kwa hiyo lazima tuende na wakati. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko yoyote yametokea nchi za wenzetu, lazima tukutane kwa ajili ya kuambiana hayo mabadiliko. Mfano, zamani mtu alikuwa akiwa amedondoka na kifafa, alikuwa anawekewa bunzi mdomoni. Lakini sasa hivi tukasema kumwekea bunzi mdomoni ni kumfanya mgonjwa wetu ashindwe kupumua vizuri.
Kumekuwa na wimbi kubwa la magonjwa ama ajali zinazotokea katika sehemu nyingi za kazi ambazo zingeweza kuzuilika endapo wafanyakazi wangekuwa na uelewa mzuri wa masuala ya usalama wao wanapokuwa kazini. Magonjwa na ajali hizo zimekuwa zikileta madhara makubwa katika familia na jamii kwa ujumla. Miongoni mwa madhara ya magonjwa na ajali ni pamoja na kupoteza muda wa uzalishaji katika kipindi ambacho mgonjwa ama majeruhi anapatiwa matibabu, kusababisha ulemavu na wakati mwingine ajali zinazoweza kuchukua uhai wa wapendwa wetu. Madhara haya ni makubwa mno kwa kiwango ambacho yanatutaka kuchukua hatua za makusudi ili kuepukana nayo. Na nyenzo pekee ambayo inaweza kuwezesha kuepukana ama kukabiliana na ajali na magonjwa yanayotokea katika sehemu za kazi ni kutoa mafunzo ya usalama na afya mahali pa kazi kwa wafanyakazi, yakiwemo mafunzo ya namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeumia au kupata changamoto za kiafya akiwa kazini. Wakala wa Usalama na Afya Mahali Pa Kazi OSHA ndio taasisi yenye dhamana ya kutoa mafunzo hayo ambayo hutolewa katika maeneo mbalimbali ya kazi na hutumika kama kigezo mojawapo cha mwajiri kukidhi matakwa ya awali ya sheria ya afya na usalama mahali pa kazi ile ya mwaka 2003. Josam Kamaza ni kaimu meneja wa mafunzo na uhamasishaji wa OSHA. Hapa anatueleza aina ya mafunzo ambayo hutolewa na taasisi yake pamoja na umuhimu wa mafunzo hayo katika kuepukana na magonjwa na ajali au kupunguza madhara yake katika sehemu zetu za kazi.
OSHA ni taasisi ya afya na usalama mahali pa kazi ambayo inahusika pia na mafunzo kwa wafanyakazi na kwa waajiri. Katika kutoa mafunzo hayo, kitengo cha mafunzo kinatoa mafunzo takriban kozi 12, lakini pia katika hizo kozi 12 bado tunaendelea kutoa kozi zingine za ziada ambazo zinakuwa hazipo katika mpango maalum, kwa maana kwamba mfanyakazi au mwajiri ana uwezo wa kuomba kozi yoyote ambayo inahusiana na afya na usalama kutokana na mazingira yake ya kazi, na tunaitengeneza na kwa ajili ya kuifikisha kwenye kuifundisha katika eneo husika kwa ajili ya kuongeza uelewa katika masuala ya afya na usalama. Kwa sasa kozi tulizonazo, tunazo kozi tunaita kozi kubwa ambayo tunaita kozi ya wiki 3, tunaita NOSHK, kwa kirefu ni National Occupational Safety and Health Course. Hii kozi ni kozi ya wiki 3, modu 1, lakini tuna modu ya pili ya kozi hiyo hiyo ambayo inakwenda pia na kwa wiki 3. Kwa hiyo unapata kwamba kozi nzima ya NOSHK inakwenda kwa wiki 6. Lakini pia tuna kozi inaitwa Safety and Health Risk Assessment. Sasa hiyo ni kozi ambayo tunaipeleka kwa muda wa siku 5, na kazi yao hiyo ni kwa ajili ya kutambua vihatarishi na kuangalia hatari zilizopo katika maeneo ya kazi. Lakini kozi nyingine tulionayo ni usalama katika maeneo ya majenzi. Hiyo tunailenga hasa kwenye wale wanaohusika na masuala ya ujenzi ili waweze kupata elimu inayohusiana na aina ya kazi wanayoifanya, kuepuka ajali au magonjwa yaweze kutokea baadaye hata kama kazi imeshamalizika. Lakini tuna kozi nyingine ambayo tunasema ni kuzuia ajali na namna kuchunguza ajali ambayo tayari imeshatokea. Kozi nyingine tulionayo ni matumizi sahihi ya kemikali katika maeneo ya kazi. Kwa kutafakari kwa haraka tu unaweza kuangalia kwamba maeneo yetu ya kazi tunatumia kemikali za aina nyingi. Na kemikali kwa sasa ni kitu ambacho huwezi kukiepuka katika maisha. Kwa hiyo tunajitahidi kutoa mafunzo haya hasa kwa watumiaji wa kemikali katika maeneo yetu ya kazi ili waweze kuwa na ujuzi na uelewa namna gani ya kutumia kemikali katika mazingira ambayo ni salama na wasiweze kudhurika kwa afya zao. Lakini pia kozi nyingine tulionayo ni usalama kwa watu wanaofanya kazi za juu. Hii tunaita working at height. Hii ni kazi ambayo zinahusika hasa kwa watu wanaofanya kazi za ujenzi, watu wanaofanya kazi za minara, watu wanaofanya kazi za aina yoyote ambayo mtu anafanya kazi ya kupanda juu zaidi ya mita 1.8. Basi hao wote wanatakiwa wapate hii kozi na ili waweze kujua namna gani ya kufanya kazi katika mazingira hayo salama. Kozi nyingine tulionayo ni Utumiaji mzuri wa boiler. Maana katika maeneo ya kazi viwandani wanatumia hizi tunaita boiler. Sasa hizi boiler mtumiaji lazima na ujuzi na uelewa namna gani ya kuweza kuitumia ili isije baadaye ikaleta shida. Kwa hiyo katika kozi hii tunamfundisha na matumizi mazuri, lakini tunamfundisha mpaka namna ya kuikagua hiyo boiler yake mwenyewe. Kwa hiyo hapo unakuta hata kama mfanyakazi atakuwa hajahasubiri kwamba OSHA waende kukagua, lakini anaweza kujikagua yeye mwenyewe kabla OSHA hawajaenda kukagua hiyo boiler. Kwa hiyo kama kuna tatizo anaweza akaanza kulirekebisha mapema kabla mkaguzi wa OSHA hajaenda kufanya ukaguzi wa hiyo boiler katika eneo lake la kazi. Lakini kozi nyingine tuna kozi ya afya na usalama kwa mameneja. Hii tunailenga hasa kwa viongozi wa taasisi, kwa maana ya wanasheria, tunalenga pia kwa ajili ya mameneja rasilimali watu, tunalenga pia kwa maafisa mipango wa maeneo ya kazi. Hawa ndio hasa wanaohusika na masuala ya mipangilio ya taasisi ili kuweza kupata usalama wa wafanyakazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuwapa kozi hizi hawa ambao ni waajiri, maafisa mipango na wanasheria wana uwezo wakasaidia sana kwenye swala la kutengeneza mfumo salama wa afya na usalama katika maeneo ya kazi na hivyo kulinda nguvu kazi ya taifa. Lakini tuna kozi nyingine ambayo tunaita lifting appliances. Hii ni kozi ambayo inahusiana na vinyanyuzi vya vifaa vinavyotumika kunyanyua vitu katika maeneo ya kazi. Na hii ni kozi ambayo inasaidia kwa maana kwamba kila mtu anaenda kutumia forklift au anaenda kutumia crane, ajue namna gani ya kuitumia na aweze kutoka salama, isije ikaleta madhara kutokana na kazi ambayo anaifanya. Lakini tuna kozi nyingine ambayo tunasema ni safety and health representative. Hii ni kozi ambayo tunasema ni kama basic course kwa maana ya afya na usalama katika maeneo ya kazi. Na tunapenda kabisa kwamba kama inawezekana kila mfanyakazi katika eneo la kazi awe na ujuzi wa angalau wa kozi hii, kwa sababu ni kozi ambayo ni basic ambayo inatoa chachu na kuweza kujua kwamba katika eneo langu la kazi na vihatarishi vya namna gani na vihatarishi gani na naweza namna gani naweza kujikinga na hivyo vihatarishi vilivyo katika eneo husika. Lakini tuna kozi nyingine ambayo tunasema ni kozi ya huduma ya kwanza, ambayo pia nayo ni kozi tunasema ni basic, kwa sababu maeneo ya kazi mengi tunahitaji watu wawe na ujuzi wa huduma ya kwanza, kwa sababu eneo la kazi mtu yeyote wakati wowote anaweza katokea tatizo. Kwa hiyo ni bora watu wote katika maeneo ya kazi wawe na ujuzi wa huduma ya kwanza ili waweze kusaidiana pale inapotokea tatizo. Lakini kuna kozi zingine ambazo tunazitengeneza. Kwa sasa tunatengeneza kozi inaitwa ergonomics, ambayo hii itakuwa ni hasa kwa ajili ya wafanyakazi ambao wanakaa sehemu za kukaa kwa muda mrefu au kusimama kwa muda mrefu. Hii itasaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa watu wanaofanya kazi kama eneo wanakuwa wako salama, ili kuepuka maumivu kwa mfano ya migongo na misuli ambayo inatokea kwa wafanyakazi wengi, hasa wafanyakazi wa maofisini. Lakini pia tuna kozi nyingine ambayo tunaitengeneza ambayo tunasema ni scaffolding. Hii ni kwa wale watumiaji wa scaffolding katika maeneo ya majenzi ambao mara nyingi mmekuwa mkisikia ajali zinatokea. Lakini sasa hizi scaffold zinakuwa tunatengeneza namna gani ambayo tunaweza kutengeneza scaffold ambazo ni imara na namna kuzitumia katika maeneo ya kazi ili usije ukaleta ajali. Lakini pia tunatengeneza kozi ya Noshki kama nilivyosema awali, kuna kozi ya Noshki mod 1 na 2. Sasa tunatengeneza kozi hiyo hiyo inaitwa evening class ambayo itakuwa inaanza saa 10 mpaka saa 3 za usiku. Kwa hiyo kozi hiyo ni kwa ajili ya wale ambao hawawezi kupata muda asubuhi kuja darasani. Kwa hiyo watakuwa wanakuja jioni kuanzia saa 10, tunafanya mafunzo haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nao wanapata ujuzi wa masuala ya afya na usalama.
Lakini je, Bwana Kamaza anatoa wito gani kwa waajiri kuhusiana na mafunzo ya usalama na afya kwa wafanyakazi wao?
Ni muhimu katika maeneo ya kazi kwa sababu wafanyakazi wengi tulionao wanahitaji kupata hii elimu ya afya na usalama. Nitoe wito kwa wafanyakazi na kwa waajiri kuhakikisha kwamba wanapata elimu hii ya afya na usalama, na kozi zetu tunazotoa ni kwa gharama nafuu na ni muhimu kwa sababu wataweza kulinda nguvu kazi ya taifa. Waajiri wasisite kuleta wafanyakazi kuja kusoma, na pale mfanyakazi mwenyewe anapoona kwamba kuna nafasi anaweza akaipata kuja kusoma, aje asome kozi hizi kwa sababu zinamsaidia yeye na zinalinda nguvu kazi ya taifa.
Ni kutokana na umuhimu huu ambao umeelezwa na mtaalamu huyo kutoka OSHA, ndipo uongozi wa shirika la uzalishaji na usambazaji umeme hapa nchini TANESCO unaamua kuwawezesha wafanyakazi wake kutoka katika ofisi zake zote nchini ili kupata mafunzo ya huduma ya kwanza kwa awamu tofauti.
Tulipata fursa ya kuzungumza na mkufunzi wa huduma ya kwanza kutoka OSHA ambaye alifafanua ni yapi maudhui ya mafunzo hayo na kwa nini hasa ni muhimu kuyatoa katika sehemu za kazi.
Mafunzo ya huduma ya kwanza ni takwa la kisheria kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2003, sheria ya OSHA, sheria ya usalama na afya mahali pa kazi. Kwa hiyo sisi kama wakufunzi wa huduma ya kwanza tunatakiwa kutoa mafunzo haya kwa wafanyakazi wote wa taasisi zote bila kujali kama ni taasisi ya serikali ama sio ya serikali. Maana lengo ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha hakuna ajali hata moja katika maeneo ya kazi, kwamba mfanyakazi toka anapoingia kazini awe salama mpaka siku anayotoka. Lakini pamoja na jitihada zote tunazofanya kwa ajili ya kuzuia ajali mahali pa kazi, wakati mwingine huwa inatokea dharura, basi mfanyakazi anaweza akaumia akiwa kazini. Hapo ndio inapokuja umuhimu wa sisi wakufunzi wa huduma ya kwanza kutoa mafunzo haya sehemu zote za kazi. Maudhui au malengo makubwa ya huduma hii ya kwanza, kuhakikisha kwamba kwanza tunapunguza uwezekano wa ajali kuwepo sehemu za kazi, lakini pia lengo kubwa tunahakikisha kwamba tunaokoa maisha, lakini pia kumpunguzia mgonjwa maumivu na kuhakikisha pia tunampa mgonjwa ahueni. Kwa hiyo anapokuwa kazini, kama imetokea bahati mbaya ameumia, basi tunahakikisha anapata nafuu ya haraka kabla ya kufikishwa hospitali. Kwa hiyo hayo ndo maudhui makubwa ambayo yanatufanya sisi tutoe huduma ya kwanza sehemu za kazi. Lakini pia mafunzo haya yanamsaidia mfanyakazi kujiona yuko salama muda wote anapokuwa kazini, na mafunzo haya pia yanamfanya mfanyakazi kutambua vihatarishi sehemu za kazi. Lakini pia mafunzo haya yanamuelimisha mfanyakazi nini afanye, nini asifanye anapokuwa sehemu za kazi, ikiwemo kuzingatia kutumia vifaa kinga na kujiepusha na ajali na vihatarishi mbalimbali. Pamoja na hayo, mafunzo haya ya huduma ya kwanza yanamfanya mfanyakazi kujiona yuko salama anapokuwa eneo la kazi. Kwa hiyo anapokuwa salama eneo la kazi, basi hata ile ari ya utendaji wake wa kazi inakuwa inaongezeka kulingana na ule usalama ambao anauona eneo la kazi. Lakini pia tunapunguza utoro kazini, kwa sababu mtu anapokuwa anajua huduma ya kwanza, basi wanaweza kuhudumiana wao kwa wao, tukapunguza utoro kazini kwa kisingizio cha mtu kwamba amekwenda hospitali. Lakini mbali na hayo, huduma ya kwanza pia inamfanya mfanyakazi kuongeza juhudi za uzalishaji. Kwa hiyo uzalishaji nao pia unakuwa unaongezeka kwa sababu tuna mfanyakazi anakuwepo eneo la kazi muda wote bila kupoteza muda wa kwenda hospitali au bila kupoteza muda wa kutoa visingizio vya hapa na pale.
Hata hivyo, washiriki nao wa mafunzo hayo walitoa yao ya moyoni kuhusiana na mafunzo waliyoyapata ambayo yalifanyika katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza, ambapo makundi matatu yenye takriban zaidi ya washiriki 100 yalishiriki mafunzo hayo na kila kikundi kilishiriki kwa muda wa siku 3.
Mafunzo haya ya kutokana na kazi zetu ambazo tunazifanya, tunafanya kazi nyingi za kiufundi na wakati mwingine unafanya kazi mbali na maeneo ya mji, unafanya kazi porini kabisa, labda kilomita 20, kilomita ngapi mbali na ofisi zilipo au mbali na mji ulipo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kupata matatizo huko, lakini mpaka kutoka hizo kilomita 20 mpaka kufika sehemu hospitali ilipo, huduma za matibabu zilipo, unakuta ni mbali. Kwa hiyo tumefika hatua kwamba tumetamani tupate haya mafunzo yaweze kutusaidia kwamba walau kila wakati kundi fulani linaenda kufanya kazi mbali au maeneo fulani, kuna mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kutoa huduma ya kwanza. At least mtu anapoumia kwamba mtu aweze kumhudumia mpaka wanafika hizo kilomita kadhaa kufika sehemu ya huduma ya matibabu, mtu yule anakuwa kidogo amepata huduma ile ya kwanza, huduma ya kwanza walau kumsaidia asiweze kupata madhara zaidi. Kwa hiyo mafunzo haya kwetu yanatija sana, kwetu TANESCO yanatija kubwa sana. Na kwa uhalisia ambavyo tumejifunza, yani tumejifunza ni siku tatu tu, lakini tumejifunza kitu kikubwa sana. Lakini pia makampuni mbalimbali, maofisini pia tuna ajali nyingi zinatokea, mtu anaweza akateleza kwenye ngazi akaumia na vitu kama hivyo. Lakini sio kwamba mtu anaweza kusema TANESCO kwa sababu tuna kazi zetu zina vihatarishi zaidi, tutaumia zaidi, mtu anaweza ukagongwa sio na nguzo akafanya nini. Lakini pia hata majumbani, ofisini unaweza ukadondoka ukaumia. Mpaka kufika hospitali unaweza ukawa kidogo umemsave mtu, umemuokoa mtu. Anaweza akawa anavuja damu, kwa namna ambavyo tumefundishwa, ukajaribu kumsaidia damu isitoke nyingi, ukamsaidia walau tatizo likawa umepunguza, umejaribu kusave maisha yake.
Mimi ni fundi lakini pia ni Mwakilishi wa usalama wa mkoa wa Pwani. Kimsingi nimefurahia sana mafunzo haya ya huduma ya kwanza kwa sababu imeboresha uwezo wangu, kwa sababu kwa nafasi ya uwakilishi wa usalama tunawajibika sana kutoa huduma ya kwanza kwa wafanyakazi, na ukizingatia kwamba nature ya shirika letu ni la kiufundi, kwa hiyo tunadili na vihatarishi vingi kutia ndani nguzo, transformer au magari na vitu vingine. Kwa hivyo nimenufaika sana na nimejifunza mengi na nafikiri nakwenda kuyafanyia kazi kule ambako nitakwenda. Na nashauri pia OSHA kwa jinsi walivyotufanyia sisi, basi waendelee pia kwa taasisi nyingine, lakini hata pia kwa upana zaidi kwa TANESCO, ili angalau tuwe aware zaidi na mambo haya ya huduma ya kwanza. Kwa taasisi OSHA tunashauri waende hata kwa taasisi ambazo si za kiserikali tu, hata zile za kibinafsi, ili angalau wote tuendelee kuwa salama.
Namshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kuja kwenye mafunzo haya. Mafunzo haya kwa kweli kwa upande wangu mimi nimeyapenda. Walimu wetu wako vizuri, tumejifunza jinsi ya kutoa msaada kwa mtu ambaye amepata tatizo mahali pa kazi kabla tujamfikisha hospitali. Kwa sababu unaweza kuwa tuko kazini mtu ameanguka, au kwa sababu kama sisi kama TANESCO wafanyakazi wetu wanakuwa wako site, wanadondokewa na nguzo, wengine wanaungua na umeme, na mahali wanapokuwa ni porini, kabla hawajafika hospitali tunatakiwa kujua jinsi ya kumsaidia kabla ya kufika hospitali. Kwa aliyeungua na moto tumeelekezwa jinsi ya kumsaidia kabla ya kumfikisha hospitali. Tunabidi tuangalie ile tatizo lake lina ukubwa kiasi gani ndio tuweze kumfikisha hospitali. Kwa aliyeangukiwa na nguzo tutaangalia majeruhi yale yametokea kiasi gani. Kwa hiyo tutaanza na kile kitu ambacho ni cha hatari zaidi, kama anavuja damu tuangalie kwanza, tuanze na kuzuia damu zisitoke, then ndio tuendelee na kidonda kile kimekaaje, tutoe zile msaada wa kwanza. Alafu baada ya hapo ndio tunaangalia jinsi ya kufikisha hospitali. Pia kwa sisi ambao tuko maofisini, pia kuna vitu tunavitumia mle ofisini. Unaweza ukawa unatoka pale nje umebeba kitu ukateleza ukaanguka, aidha kikakukata. Sasa jinsi ya kuangalia ile tatizo kulisolve kabla sijafika hospitali, tumeelekezwa jinsi ya kumhudumia ile mgonjwa kabla ya kumfikisha hospitali.
Kwa ujumla tunawashukuru watu wa OSHA kwa mafunzo mazuri. Ukiangalia sisi mafundi, yani kupata ajali ni jambo la kawaida kama uko makini. Kwa hiyo ili kumsaidia mwenzio kupata mafunzo kama haya inakuwa ni vizuri sana, kwa sababu tumejifunza mambo mengi, namna ya kumsaidia mgonjwa, kumpa huduma ya kwanza, namna gani ya kufanya na mpaka kumkimbiza hospitali. Kwa hiyo hii itasaidia kuokoa maisha ya wenzetu. Kwa ujumla tunaomba na OSHA wasiache kwa TANESCO tu, waendelee na taasisi zingine, na pia hao waajiri kwa watu wanaotoka kwenye mafunzo kama sisi wajitahidi kutupatia hivi vifaa vya huduma ya kwanza ili kwa ajili kufanya kazi ya kuwasaidia wenzetu iwe nzuri. Tunashukuru sana.
Mafunzo hayo yalifungwa na Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Ummy Nderiananga, ambapo katika hotuba yake kwa washiriki alielezea umuhimu wa mafunzo hayo kwa watumishi wa TANESCO, hususan katika kipindi ambacho nchi inaimarisha uchumi wake kupitia uzalishaji wa viwanda, ambao upatikanaji wa uhakika wa nishati ya umeme ndio msingi mkuu wa kuongeza uzalishaji.
Pongezi zaidi zifike kwa OSHA ambao ndio wameandaa mafunzo haya, na OSHA ni taasisi kati ya taasisi zilizopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na wamefanya kazi nzuri. Ila niwapongeze na TANESCO pia kwa kuwapa na nyinyi ruhusa. Wengine wangesema hapana, sasa hivi msiende, lakini niwapongeze ofisi zetu za TANESCO nchi nzima kwa kuonesha ushirikiano na kuwapa ruhusa ili muweze kuja kushiriki mafunzo haya. Ndugu washiriki, nimepewa pia taarifa kwamba mlifundishwa mada moto moto kweli. Naona na mmechangamka, si ndio eh? Mmepata mada moto moto kweli na mlipata fursa ya kujifunza kwa vitendo, jambo ambalo linanihakikishia kwamba mmeiva ipasavyo. Hivyo ni matumaini yangu kwamba maarifa mliyoyapata mtakwenda kuyatumia vizuri kwa manufaa ya taasisi zenu na wananchi kwa ujumla ambao mnawahudumia. Ndugu washiriki, bila shaka mnatambua umuhimu wenu na shirika lenu la TANESCO katika kufanikisha ajenda ya nchi yetu ya kuimarisha uchumi kupitia mageuzi ya viwanda, ambapo ili kufikia azma hiyo ni lazima kuwe na umeme wa uhakika. Hata hivyo, Upatikanaji wa uhakika wa nishati hiyo muhimu unategemea uwepo wa watumishi wenye afya njema na wenye ujuzi stahiki kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao. Ndugu washiriki, jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na serikali ikiwemo kujenga miradi mikubwa ya umeme kama ule wa bwawa la Mwalimu Nyerere Rufiji ili kumaliza kabisa changamoto ya upungufu wa nishati ya umeme hapa nchini hazitakuwa na tija endapo serikali haitachukua hatua za makusudi za kulinda nguvu kazi yake dhidi ya majanga na ajali ambazo zinaweza kutokea na kuathiri watumishi pamoja na kuharibu mali ikiwemo miundombinu muhimu ya shirika. Kwa hiyo kutokana na sababu hiyo ya msingi ndio maana leo mko hapa ili kupewa nyenzo za kujiepusha na madhara ya ajali na magonjwa yanaweza kujitokeza katika maeneo yenu ya kazi. Kwa sababu hiyo, ninaupongeza uongozi wa shirika kwa kuliona hilo na kuchukua hatua kwa wakati. Aidha, nirudie tena kutoa wito kwenu ninyi washiriki, muende kuyatumia vyema ipasavyo maarifa mliyoyapata hapa, ikiwemo kuwashirikisha wenzenu ambao hawakupata fursa ya kushiriki mafunzo haya kwa manufaa ya taasisi yenu na taifa letu kwa ujumla.
Wakati akimkaribisha naibu waziri ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla ya kufunga mafunzo hayo, kaimu mtendaji mkuu wa OSHA Bi Khadija Mwenda aliupongeza uongozi wa TANESCO kwa kutambua umuhimu wa mafunzo kwa watumishi wake na kueleza kuwa waajiri wengine wanapaswa kuiga mfano huo.
Kwa kutambua umuhimu wa mafunzo haya na kwa kutambua kwamba hii ni taasisi ya serikali ambayo imekuwa na ile willingness ya kucomply, ukasema ngoja nije na mimi niwaone na mimi nishuhudie. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, nakushukuru mno na Mungu akubariki sana na karibu sana. Mtatupelekea management ya TANESCO. Kwa kweli kitu walichokifanya ni kikubwa, hakijawahi kutokea kwenye taasisi ya umma. Na that's why unaona viongozi hawa wamekuja kwa ajili ya kututia moyo, lakini kusema kwamba tunatambua kitu ambacho TANESCO imefanya. Management ya TANESCO sasa inatuonyesha kwamba commitment katika health and safety iko juu. Kwa kweli kwa hili tunaomba mtupelekee salamu zetu, lakini na sisi kwa nafasi yetu kama viongozi, kama taasisi tutaandika barua ya kutoa shukurani. Kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yameanza toka tarehe 18 na yalikuwa katika awamu tatu, na ni mafunzo ya utoa huduma ya kwanza sehemu za kazi. Tunafahamu TANESCO mnafanya kazi ambazo ni za hatari kidogo, na si kweli madhara hayatokei, madhara yanatokea. Lakini hii ni katika kukumbushana, na sio kama hamjui, mnafahamu, lakini hii ni katika kukumbushana, kujengeana uelewa kwamba jamani, kuna haya masuala ambayo yanaweza yakatupata sehemu ya kazi. Je, yakitupata sehemu za kazi tunasaidianaje? Tunasaidianaje ili kwanza kuokoa maisha ya mtu, lakini kuokoa muda wa uzalishaji. Lakini mmemwona Mheshimiwa Waziri amekuja hapa na mkurugenzi wa walemavu amesema ulemavu ni hali, si ndio? Ulemavu ni hali ambayo inaweza kumpata mwanadamu wakati wowote bila hata kujifahamu. Lakini mafunzo haya yanatengenezwa ili kuweza kupunguza pia idadi ya walemavu nchini, lakini mahali pa kazi vile vile. Kwa hiyo mimi kwa kweli katika hili naomba niwashukuru sana uongozi wa TANESCO. Mimi narudi pale pale kwa sababu masuala ya usalama na afya yanatakiwa yawe embedded, yanatakiwa yabebwe na management. Management will ndio ambayo inaweza kufanya masuala ya usalama na afya yakawa implemented. Lakini kama management haina will, hakuna kitu. Kwa hiyo sisi hii inatupa message kwamba there is a commitment ndani ya TANESCO kwamba tunataka kuokoa usalama na afya za wafanyakazi wetu. Mheshimiwa Waziri, sisi tumefanya ukaguzi TANESCO nchi nzima. Tumepita mahali ambapo watu wengine hata hamjui kama pana exist. Tumeona hali halisi ya jinsi ambavyo TANESCO ilivyo kwa kuhusiana na masuala ya usalama na afya. Hamko vibaya sana, lakini kuna maeneo yanahitaji jicho la karibu, kwa sababu tulifanya presentation kwenye management yenu na tukawaonyesha hali halisi ya workplace jinsi zilivyo. Nadhani pia ile imesaidia kusema kwamba no, lazima sasa tuondoke hapa tulipo, tuende mbele ili tuweze kuboresha maisha ya wafanyakazi wetu. Sheria hii inatulinda sisi wafanyakazi. Yaani kama kuna watu ambao wanatakiwa waipende hii sheria ni sisi wafanyakazi.
Kwa sababu ndio sheria pekee yake, kuacha vyama vya wafanyakazi, ndio sheria pekee yake ambayo inasema kwamba mfanyakazi afanye kazi katika mazingira ambayo ni salama. Kwa nini mfanyakazi awe salama? Mfanyakazi anatakiwa awe salama ili kuwe na uzalishaji endelevu. Lakini nyinyi hapo mlipo ndio mnaopeleka mkate nyumbani. Ashumu wewe hapo ulipo umepata ajali, umepata ulemavu, umepata ugonjwa unaotokana na kazi. Maana yake unarudi kuwa tegemezi kwenye familia ambayo inakutegemea. Maana yake ni kwamba lile lindi la umaskini ambalo tunapambana nalo tunazunguka hapo hapo na tunauongeza umaskini zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema hii OSHA, hii OSHA, lakini ukifanya tathmini ya kina kwamba kwa nini hata nchi zingine hazina mchezo kabisa na masuala ya usalama na afya, ni kwa sababu wanajua taifa lolote lile linajengwa na watu. Unaweza kuwa na kila kitu, lakini kama huna rasilimali watu yenye afya na nguvu, huwezi kufika popote.
Mtazamaji, tumefika tamati ya makala yetu kwa siku ya leo. Tukutane tena juma lijalo katika siku na wakati kama huu. Kwa niaba ya mtayarishaji Eliud Tambilinyi, mpiga picha Francis Vitus na mhariri picha Ramadhan Madebe, mimi ni msimuliaji wako naitwa Omar Zongo.